Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kualike katika kipindi cha Familia News 360. Hapa tunadurusu mambo mbalimbali ya familia kuanzia utoto hata uzee. Tunaangalia maisha ya ndoa, lakini tunaangalia ujane, ugane, tunaangalia maisha ya vijana, malezi ya watoto. Tunadurusu mambo mbalimbali yanayohusu maisha. Maisha haya yanahitaji elimu, na hapa tunaamini ya kwamba maarifa ni kapu la kuchangia. Karibu sana tuwe pamoja katika siku hii ya leo. Mimi ni mchungaji Aston Mamba. Leo niko na Angel Peter, yeye ni mtaalamu wa mambo ya jamii. Tutakuwa pamoja naye katika siku hii ya leo, mtaalamu wa maendeleo ya jamii. Tutakuwa naye katika siku hii ya leo tukiangalia moja ya mada muhimu sana juu ya vijana. Kwa nini vijana wengi leo aidha wanachelewa kuoa au hawaoi kabisa? Vijana wengi wanachelewa sana kuoa au hawaoi kabisa. Tutatazama ni nini kinachotokea katika kundi hili la vijana, na pengine mwishoni nini sasa twaweza kufanya kama jamii, kama kanisa, lakini pia kama vijana wenyewe. Basi kabla hatujaendelea sana, nimkaribishe Angel Peter, mtaalamu wetu wa siku hii ya leo wa mashauri haya, atupatie ombi la kwanza.
Amina. Tuombe. Mtakatifu Baba ishie mahali pa juu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya baraka na neema ya pekee kwa siku ya leo Bwana. Tazama tunakwenda kwa ajili ya kuzungumza na watu wako na vijana wako Bwana juu ya changamoto mbalimbali wanazopitia kuweza kuwachelewesha kuoa au kuolewa. Jehova, tunakualika ukawe ndani yetu, ukaingilie mazungumzo yetu, lakini yote yanayotoka katika sisi yakafanyike kwa sifa na utukufu wa jina lako, na itakaowavuta wengi kwako Baba, ukajinyakulie watumishi wako. Katika jina la Yesu maana tumekualika sasa rasmi, tunakwenda kuanza kipindi chetu, tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Asante sana. Ni mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama kwanza ndio unajiunga nasi, kipindi kilichoko hewani ni Familia News 360, mahali ambapo leo tunatazama kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa au kuolewa, na wengine hawataki kabisa kusikia habari ya kuoa au kuolewa. Leo kudadavua hili tuko na mtaalam wa maswala ya jamii, maendeleo ya jamii. Huyu ni Angel Peter. Karibu sana katika studio zetu za Hope Channel katika siku ya leo.
Asante sana Pastor. Nashukuru sana kubarikiwa kupata hii nafasi ya kuweza kufika na tuweze kuzungumza mawili matatu na kugundua ni nini changamoto zinazowakumba vijana hasa kwa kizazi cha leo kuchelewa kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, ambapo ndoa tumeambiwa ni paradiso ndogo, lakini sasa inaonekana ya kwamba vijana wengi wamekuwa wanasita sana kufanya maamuzi aidha kuoa au kuolewa. Utawasikia huko mtaani wakikwambia bado nipo nipo sana, mi sio wa kuoa leo wala kesho, mi siolewi hivi karibuni. Sasa kwa haraka tu tunaweza kwenda kwenye topic yetu kugundua ni nini changamoto. Tukiangalia kwa urahisi zaidi, changamoto ya kwanza tunaona ni shughuli za kimaendeleo. Vijana wengi hasa wa kike, siku zamani ilikuwa ni wa kiume tu, lakini saizi hata na wa kike wamefikia hatua anasema sitaki niolewe mpaka niwe nimefikia malengo fulani, niwe nimenunua gari, niwe nimenunua kiwanja, niwe nimejenga. Sasa wakati unakwenda, tambua na watoto wengine wanazaliwa ambao ni wazuri zaidi kuliko wewe, na kadri siku zinavyozidi kwenda hata na wewe ule uzuri wako unaenda ukifanyaje, ukipungua. Sasa wakati umeishatimiza hayo malengo yako ya kupata gari na nyumba, kuna watoto wengine ambao ni wazuri, na hasa kwa watoto wa kike tunawahi sana kutoka kwenye soko, tofauti na watoto wa kiume. Watoto wa kiume walao anaweza akaendaenda hata miaka 45 50 anaoa na jamii haiwezi kumshangaa. Lakini je, vipi kwa huyu mtoto wa kike mwenye miaka 50 anaweza kuolewa? Au mwenye miaka 40 anaweza kuolewa? Na hata akiolewa jamii bado itafanyaje? Itamshangaa. Lakini inawezekana ulijikita kwamba nasubiri maendeleo.
Kwa hiyo hii iko hata kwa vijana pia wa kiume. Wamekuwa wakisema kwamba wacha nijenge kwanza, sitaki kuoa mke wangu nimpeleke kwenye nyumba za kupanga. Je, huo wakati Mungu anaruhusu uwe tayari umekwisha kujenga? Maana ni kana kwamba unapanga ratiba ambazo huna uhakika nazo, unapanga safari ambayo huna tiketi nayo. Sasa je, Mwenyezi Mungu anaruhusu ndani ya miaka 30, 35 uwe umejenga hiyo nyumba? Tunawashauri nini? Tunawashauri kufanya lile ambalo Mwenyezi Mungu analiruhusu kwa wakati huo. Basi muulize Mungu kama umri umefika mume, ili kuingia kwenye ndoa vinahitajika vitu vitatu tu. Uweze kulisha mke, ni basic need tatu ambayo ni chakula, mavazi na malazi. Ukiona unaweza kuyatimiliza hayo, ni vema ukaweza kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia tuna changamoto nyingine ya elimu. Kuna watu wanapenda sana kusoma, mchungaji. Yaani yeye tangu, yani nature, kuna watu wanapenda kusoma.
Wengine ndio maisha, anasoma akimaliza anaanza tena, ni nini sehemu ya maisha.
Ni sehemu ya maisha. Sasa anapokuwa anapenda kusoma, amemaliza labda degree ya kwanza, anakuambia wacha niende degree ya pili. Nikimaliza ya pili, wacha niende ya tatu, wacha niende PhD. Muda unazidi kukutupa mkono. Sasa fanya maamuzi baada ya kuwa basi umepata hizo mbili au moja, hicho unachotaka kuenda kufanya mbele. Neno la Mungu linasema baraka zenu ziko mikononi mwa wake zenu. Yawezekana ungekuwa umeoa baada ya degree ya kwanza, baada ya degree ya pili ungebarikiwa zaidi kuliko unavyoenda kwenye degree ya pili ukiwa huna mke. Maana baraka sasa umeiacha, ila unatembea na elimu yako. Pamoja na elimu ni muhimu kusoma, lakini turudi sasa kwenye uhalisia wa maisha ya jamii ya kila siku. Ni vema kusoma tu bila kuwa na familia? Ni vema kusoma tu bila kufikiria kwamba unahitaji watoto wakati umefika, kwa sababu maisha yapo na yanasonga, na kadri unavyosonga na siku zako za kuishi pia zinafanyaje? Zinazidi kushuka. Kwa hiyo wengine pia wanayo changamoto ya kupenda sana kusoma kwa muda mrefu, lakini wengine wana vigezo vingi vya kuchagua wachumba. Mchungaji, mtu mpaka anafikia mtu anaenda kuoa amesha select sana, too much selective wanasema wenzetu wazungu. Unataka mdada, sio unamtaka mrefu, mwenye shepu, mweupe, miguu iwe miembamba kidogo au minene kidogo. Nataka mwenye shepu, mimi ni mrefu, kwa hiyo nataka wa saizi ya hapa. Sasa huyo mtu unamuumba. Kikubwa ni kwamba muombe Mwenyezi Mungu. Hata hayo mahitaji, kuna vijana nilikuwa nafundisha wakasema, madam, mbona bwana hata kwenye Biblia ilikuwa inaonekana kwamba lazima mtu wanamsifia alikuwa ni mzuri wa sura, mzuri wa rangi, mzuri wa umbo, mbona sisi unatuambia tusiangalie muonekano wa nje? Nikasema hapana, sijazuia msiangalie muonekano wa nini wa nje, lakini kuna ile too much selective, yani mmezidi kufanyaje, kuchagua.
Uchaguzi.
Unamkuta na vigezo vyote isipokuwa ni mweusi. Kigezo kile cha weusi kinamtoa nje, unatafuta ambaye atakuwa vile uliyemwacha yule mweusi lakini mweupe. Sasa unamkuta mweupe naye ana upungufu labda wa tabia, labda ni muongo, labda ni mbea, labda ni mchonganishi, labda ni mvivu, lakini ni mweupe. Sasa utajikuta unaenda ukichagua ukichagua ukichagua. Wanakwambia unapoamua kufanya jambo, mchungaji, walau ukiona 80% au 70% iko vizuri, we make a decision. Ndio maana hata tukiwa tunapiga kura tunapiga 50%, wakizidi basi hilo jambo limefanyaje? Limepita. Kwa hiyo ukiwa na uchaguzi kuwa at least na level kwamba akifika 70% mimi kwangu huyo naweza nikafanyaje? Nika move on na kuweza kuendelea naye kwenye mahusiano. Lakini kuna changamoto pia ya domo, wanaita domo zege. Sijui kama mchungaji kwa hili unaweza kuelewa, kwa watoto wa kiume anakuwa ni mzito. Sijui kama umewahi kukutana na watu wa namna hiyo. Yeye ni mzito kuweza kunyenyuka kumfata mwanamke.
Anashindwa kujieleza.
Yaani akienda pale
Na mahali fulani zikaambiwa alipoolewa binti, basi jamani, anasema kijana anasema huyo yani alikuwa wangu kabisa, yani tulikuwa tunapatana tukiangaliana hivi tunapatana kweli yani. Yani ameshaenda sasa, ndio anasema yani yeye Alikuwa anamuona tu anatazamana, alafu anasema yani tunapatana kweli tukiangaliana yani. Yani alikuwa wangu kabisa. Sasa jamaa amenichukulia, lakini hakuwahi kusema.
Kabisa.
Hakuwahi kusema.
Sasa kila siku alikuwa akifika anamtazama tu, nitafanyaje? Anakuwa ni mzito wa kuweza kuongea. Kwa hiyo tunawashauri vijana kwamba ukiona mtu ambaye unahisi ni chaguo lako, kuna wengine wanamuogopa mwanamke aidha kwa urembo alionao au kwa pesa alizonazo au kwa hali ya maisha iliyoko nyumbani kwao, basi anaamua kukaa pembeni. Inawezekana kumbe Mungu ndo amepanga huyo ndo nani? Ndo mke wako.
Anajinyanyapaa.
Yani ni wewe mwenyewe.
Anasema huyu dada ni ghali sana, huyu dada ana pesa huyu. Na wakati mwingine anafika mmoja aliwahi kusema, yaani huyu dada nikiwa kidogo ni muoe, lakini ana akili sana. Ana akili sana. Kwa hiyo yeye sasa anaogopa yule kwa sababu ana akili sana. Sasa ana akili, kwa hiyo anataka zuzu. Kwa hiyo anamuogopa yule kwa sababu ana akili. Mwisho amekosa. Binti alikuwa yuko tayari kuolewa, lakini yeye anasema huyu ana akili sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni sahihi unachosema, lakini sina hakika kwenye dunia hii tunayoishi leo kwamba hawa ambao tunaita domozege anayeshindwa kusema hivi kweli wapo leo? Maana kizazi hiki kimekuwa mcharuko sana.
Mchungaji, wapo. Kwa nini nakwambia wapo? Sio ile kwamba anashindwa kwenda kumtongoza, lakini wapo kwa hivyo vigezo tulivyosema kwamba binti yuko smart sana au binti anaonekana ana msimamo sana. Kwa hiyo je, nikimfata atanijibu vizuri au atanipandisha na kunishusha na kuniona kama mimi sio wa hadhi yake? Kwa hiyo ile inamfanya mtu kuwa mzito kuamka kwenda kutamka. Lakini tunaamini hili jambo la ndoa ni ujasiri. Ni ujasiri ili kuweza kufanya maamuzi. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati tunasisitiza watu kufanya kazi, lakini pia ziko nyakati ujana umejaa maamuzi. Ni muda wa maamuzi mengi, maamuzi ya kazi, maamuzi ya mwenzi wa maisha, maamuzi ya mahali pa kuishi. Ujana umejaa maamuzi mengi. Sasa si busara kumbe hata kazi ingawa ni nzuri kuifanya, ni vizuri kijana kabla ya kuingia katika ndoa awe ana kazi anayoifanya. Kijana wa kike awe na kazi, kijana wa kiume awe na kazi, ana shughuli fulani anafanya. Lakini kumbe ikizidi sasa, anakuwa ameweka mkazo kwenye shughuli kwa gharama ya maisha yenyewe.
Yaani anapoteza maana ya maisha. Kwa sababu maisha ni kuyafurahia ukiwa na wale unaowapenda. Ndo maana ya nini? Ya maisha. Sasa ikiwa una gharama, unatafuta pesa alafu baadaye kuja kufurahi na wale unaowapenda, unakuta wamekwisha ondoka. Unajikuta unafanya uchaguzi wa yule ambaye hakuwa chaguo lako, kama ulivyosema kwamba ameondoka jamaa kamuoa. Hii inapelekea nini? Baadaye inapelekea hii kitu wanaita michepuko. Kwa sababu unajikuta kwa ule muda yule uliyetamani ule naye yale maisha baada ya kuwa umeyatimiliza amekwisha kuchukuliwa. Sasa unabidi ufanye maamuzi ya kumchukua labda mwenye vigezo vya 40%. Lakini tamaa yako itaendelea kuwaka kwa mwanamke mwenye namna ya yule uliyetamani. Kwa hiyo nini chanzo cha mafarakano itaanzia hapo. Kwa hiyo utakuwa umevipata mali, fedha, elimu, kazi, lakini utakuwa umeharibu familia.
Asante sana, asante sana. Asante sana Angel, mtaalam wa mambo ya maendeleo ya jamii, kwa jinsi ambavyo una tusaidia kuona, namsaidia kijana fulani pale aweze kuona ya kwamba kazi ni ya muhimu, elimu ni ya muhimu, lakini pia kufanya uchaguzi wa mwenzi kwa wakati ni jambo la muhimu sana. Sasa tutakwenda mapumziko mafupi na kisha baadaye tutarejea. Mtazamaji na msikilizaji, kipindi kilichoko hewani ni Familia News 360, na leo tunadadavua ni kwa nini vijana wengi wanachelewa kuingia katika ndoa na wengine hawaingii katika ndoa kabisa. Ziko sababu na hizi ndizo tunazozitazama siku ya leo, na nini kifanyike ili ya kwamba vijana wakubali kuingia katika ndoa kwa wakati wake. Endelea kubaki kuwa nasi, tuko pamoja katika kipindi cha Familia News 360.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi cha Familia News 360. Hapa tunadurusu mambo mbalimbali yahusuyo familia, kuanzia utoto hata uzee, kuanzia ujana, mambo ya swala ya ndoa, tunatazama mambo mbalimbali. Mimi ni mchungaji Aston Mamba na leo niko na Angel Peter ambaye ni mtaalam wa maendeleo ya jamii. Tumetazama leo kwa nini vijana wengi wanachelewa kuingia katika ndoa na wengine hawaingii kabisa. Wengine wanagairi kabisa na anazeka kabisa na hakuwahi kuoa wala kuolewa. Moja ya mambo ambayo tumeyatazama mapema katika kipindi hiki ni swala la shughuli, lakini pia swala la elimu, lakini vile vile wengine wanashindwa kunena, wanashindwa kusema, wanakosa ujasiri. Kuna wanaume wasio na ujasiri, kuna wanawake wasio na ujasiri, kwa hivyo wanashindwa kuingia katika ndoa. Labda tutazame juu ya yale ambayo mahususi yanawakabili pengine wanawake na yanawakabili pengine wanaume kama changamoto zinazofanya wachelewe, vijana wengi leo wachelewe kuingia katika ndoa.
Sawa sawa, asante sana mchungaji. Tukianza na wanawake, sababu moja kubwa sana ambayo inawafanya wanawake pia waweze kuchelewa, wadada na mabinti, ni kwamba ni mzigo mkubwa. Yaani ikitokea binti ni anategemewa kwenye familia, labda Mwenyezi Mungu amesaidia, amesoma, amepata kazi, ana maisha fulani. Sasa ana mzigo mkubwa nyuma ambao sasa wazazi wameshachoka, hawawezi tena kuendesha ule mzigo. Kwa hiyo inamlazimu aseme kwamba wacha ni speed up, yani nitoe kwanza hawa ndugu zangu labda katika kusoma, katika wajisimamie, ndo nifanye maamuzi ya ndoa. Wakati ule naye muda unazidi kufanyaje? Kumtupa mkono. Muda unazidi kutoka kabisa nje, kwa sababu anatamani kwamba anahisi akiingia kwenye ndoa atabanwa na mwanaume. Na wakati mwingine ni kweli, kuna mwanaume ukishaingia anakuambia sasa habari za ndugu zako kila siku tutakuwa tunaziendesha humu ndani. Sasa tuna familia na sisi tuna watoto, tunatakiwa tuweke mezani tujue tunafanyaje. We kila siku ndugu ndugu, hatutofika. Kwa hiyo ile kitu inamfanya wakati mwingine binti ambaye anaona mimi ndo tegemeo la familia, wacha nivute kidogo. Lakini pia kwa wadada wanakuwa wana uchaguzi sana. Yaani tunasema wanakwambia hakuna wanaume waoaji. Sio kweli, wanaume wapo ni wengi, ila hakuna mwanaume ambaye yeye ana vigezo anavyovitaka yeye, ndo wachache. Yani wanaume ambao wana vigezo, unataka awe na nyumba, awe na gari, awe na kazi, kwa kweli ni wachache mchungaji, sio wengi hivyo. Kwa hiyo ukitaka awe na hivyo vigezo vyote vitatu, lazima wanaume kwako watakuwa hawapo waoaji. Watakuwa na wao wanapita, na hawa ambao wana hivyo vigezo, ukiangalia mchungaji, wengi ni waume za watu, kwa sababu wameoana wakaanza chini, wengine leo wana maisha fulani. Kwa hiyo inafikia mdada anaamua kwamba yuko tayari awe mchepuko wa mtu kuliko kuwa mke halali wa mtu, kwa kuwa tu mwanaume mwenye vile vigezo anavyovitaka tayari ni mume wa mtu. Kwa hiyo anaamua mwisho wa siku kutolewa, anasema mimi ameomba nimzalie watoto, basi anazaa watoto, anaamua kuishi kama mwanamke asiye mke halali. Ndo maisha anaamua kuyaishi kwa sababu ya kuwa na uchaguzi na kuweka vigezo vingi ambavyo viko ni vikubwa kuliko limiti ya watu wanaomzunguka. Lakini pia wanakuwa na misimamo mikali. Wakati mwingine unaweza ukakuta mwanamke amejiendeleza, ni bosi, ana maisha mazuri, ana kazi. Hawa wadada wana changamoto sana inapokuja kwenye swala la kuolewa. Ana msimamo naye anataka mwanaume anayemzidi maisha. Sasa wewe tayari una maisha, alafu unataka anayekuzidi maisha. Ni changamoto kidogo kumpata huyu, ina maana atakuwa ni waghali zaidi kuliko wewe. Sasa unajikuta uko kwenye wakati mgumu sana wa kuchagua, au unamkuta umempata ila unasema kwamba ni mfupi. Kisa tu yeye sio mrefu kidogo, unasema siko tayari kufanyaje kuolewa naye. Au umempata eti ni mnene, sipendi mwanaume mnene, mimi nataka mwembamba aliyepanda. Si diet zipo mchungaji siku hizi jamani, kuna kitu kisichowezekana. Ehe. Kwa hiyo wanakuwa na vigezo vingine ambavyo wakati mwingine ukivitazama kiuhalisia havina msingi. Ni kwamba
Sasa hapa unanikumbusha kijana mmoja nilimtembelea miaka kadhaa iliyopita.
Akasema, "Pasta, unajua hawa bana, hawa wake zetu tumewaoa walikuwa wembamba wembamba, sasa huyu angalia amekuwa wanene." Alikuwa yeye na rafiki yake wote wake zao ni wanene. Sasa pia haya mambo ni magumu kuyatengeneza na kuyawekea misimamo mikali, kwa sababu huyo anayesema nataka mnene anaweza akaoa msichana mnene, yule msichana akawa mwembamba.
Ni kweli kabisa.
Na kinyume chake anaweza akawa ameoa binti mwembamba, kesho kutwa amekuwa mnene. Sasa unampeleka wapi sasa kwamba sasa mimi nitaka mnene?
Inakuwa changamoto. Sawa.
Kwani ni misimamo mikali ambayo inapitiliza uhalisia, kwa sababu wewe huumbi mtu. Kwa hiyo ni misimamo mikali ambayo kwa kweli inapitiliza na inaweza kuleta madhara.
Na hata wakati mwingine wewe, wanaume wamekuwa siku hizi wanapenda sana wanawake weupe. Kwa hiyo wamepelekea wanawake kuingia kwenye changamoto ya kujichubua. Kwa kuwa mtu anaamini kwamba mwanamke mweupe ndiye anadili mjini. Haya, unajichubua, unamuoa. Ukishamuoa baada ya muda fulani ana kansa.
Lakini nina wasiwasi hivi, hili jambo la wanawake kujichubua, wanajichubua kwa sababu wanaume ndio wanataka ama wao wenyewe wanadhani?
If unadhani, unajua iko hivi mchungaji, tuende tu na ule uhalisia.
Mm. Mm.
Wanaume wengi wa Kiafrika wanapenda wanawake weupe.
Mm. Mm.
Mimi ni shahidi kabisa, hata mume wangu alinioa chaguo lake lilikuwa ni mke mweupe.
Mm.
Lakini ndio ile nilikwambia kwamba unaangalia asilimia, je, 70 zinaenda kuliko 30, unaamua kufanya maamuzi.
Mm. Mm.
Lakini aliwahi kunitamkia akaniambia mimi chaguo langu lilikuwa ni mwanamke mweupe.
Mweupe.
Kwa hiyo mwanamke siku zote anafanya kile kinachompendeza bwana wake.
I doubt, nina wasiwasi na hili. Hebu nipe maelezo zaidi, kwa sababu ninaona wanawake wakati mwingine wakivaa, kwa mfano mwanamke anavaa ni mrefu, alafu amevaa viatu virefu sana. Sidhani kama kuna wanaume waliosema wanataka mwanamke mrefu, lakini kuna namna tu anafikiri kwamba hii ndiyo namna ambayo pengine watu wanapenda. Sina hakika, sijui, siwezi kuwasemea wanaume wote, lakini nina wasiwasi kwamba wanawake mengine wanayoyafanya hata wanaume hawajawaambia tunataka.
Hawajasema, lakini kwenye hili la weupe mchungaji, mimi ninakwambia ni hakika hawajasema hao wanaume, lakini bora hata la urefu na ufupi, lakini hili la weupe most of wanaume wanapenda, wanahisi mwanamke mweupe ni mzuri. Ndio maana hata Wasukuma wanakwambia mwanamke mweupe tunatoa ng'ombe nyingi. Ni kwa nini sasa wametutenga sisi weusi?
Mm.
Kwani sisi weusi sio wanawake? Yaani kwa nini? Kwa hiyo kama mtu anaamua kusema anapenda mwanamke mweupe, ina maana hata kuna mwingine pia anafanyaje, anapenda. Sasa tunachojaribu kufanya, ukiwa unafanya biashara mchungaji, unapeleka sokoni kile kitu ambacho kinauzika haraka. Kwa hiyo wanawake walichokiweka kwenye mindset zao kwamba mwanamke mweupe anauzika haraka, hasa kwa wanaume wenye pesa.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Kwa hiyo haujamwambia akajichubue, ila yeye anaenda ili akija sokoni atoke haraka.
Aha. Okay. Naam, karibu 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 uendelee.
Aweze kushawishi jamii atoke kwa haraka zaidi. Lakini zingine kuna tabia sugu ambazo zinamsababisha mwanaume, unamwona mwanaume anasema huyu mwanamke ni mzuri, lakini ana tabia ya umbea, anapenda umbea, yaani kila kesi utakayoisikia ya mambo ya uchonganishi anahusika.
Mm. Yumo.
Sasa mtu anaona huyu sasa namuoaje? Ndo hizo tabia sugu, kuna umbea, kuna uchafu, kuna ulafi, kuna wizi.
Mm. Mm.
Kuna wanawake siku hizi tunaona hadi kwenye mitandao wanaiba huko, wanapigwa, wanadhalilishwa.
Mm. Mm.
Sasa mtu akishagundua mwanaume kwamba huyu mwanamke ana hii tabia, hakuna mwanaume atapenda kuoa mwanamke ambaye ana sifa ya wizi.
Mm.
Majuzi tu kuna clip tuliona kwenye mitandao, yule dada amepigwa, amedhalilishwa, amechaniwa nguo mpaka akabaki uchi kabisa. Ni hali ya kusikitisha.
Mm.
Sasa kuna tabia ambazo tunapaswa wadada na wamama tunaolea watoto wetu kuweza kuua mapema unapoziona mtoto ana dalili ya kuwa na zile tabia: umbea, uchafu, ulafi, uchonganishi, ili zisije kumharibia huku mbele wakati anapoamua kufanyaje kwenda kuwa mwenza wa mtu.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna jambo la kuathirika kindoa kulingana na ndoa za marafiki za wazazi, za ndugu, za watu wa karibu.
Mm. Mm.
Inafikia hatua mtu anasema kwa ndoa hii ya babangu na mamangu mimi basi masuala ya ndoa sitoolewa. Sitofanyaje? Sitoolewa, kwa sababu ameshuhudia mamake akipigwa, akinyanyaswa, akifanyiwa ukatili, akitelekezewa watoto, akisomesha kwa shida, akitafuta chakula kwa shida, lakini baba naye yupo huku akiendelea na maisha na kula starehe. Yule mtoto anapokuja kuwa mtu mzima haitaijua thamani ya mume. Kwa hiyo atachukia moja kwa moja maana ya mtu anaitwa nani? Mume. Tunaambiwa kwamba watoto, wazazi ndio role model ya nani? Ya watoto. Kwa hiyo ndio maana mtoto wa kike anatamani kumuona baba yake akiwa namna hii, ndivyo anavyotamani mume wake awe namna ile. Kwa hiyo kama baba alikuwa ni mbovu, huyu mtoto tambua pia hatajua thamani ya mume, maana tayari alikwisha mdharau baba. Kwa hiyo hata mume hataweza kumheshimu tena, kwa sababu anahama na yale matendo mabovu ya baba, akiamini na huu msemo unaosema wanaume wote wanafanana. Kwa hiyo akiamini hata huyu kama baba yangu alifanya, huyu ni nani asifanyeje? Asifanye. Lakini kuna mwingine
Wanasema wanaume wote wanafanana, hawana tabia nzuri,
wanasema wana tabia zinazofanana. Sijui kama ni nzuri au
Na je,
hapo usinifunge
nilitaka kufikiri kwamba hakuna tena msemo wa kwamba wanawake wote wanafanana.
Huo msemo haupo. Ila nachousikia tu
Kwamba wanawake wote labda wanapenda pesa au nini, wanafanana wanawake.
Pesa ipo Kwamba wanawake wanapenda pesa, ni kweli hiyo ipo.
Kwa hiyo wanawake wote wanafanana. Sasa hebu tuende kwa haraka haraka, muda unatukimbia, kwa wanawake, wanaume.
Kwenye pesa kwa wanaume. Kwa wanaume pia kuna changamoto ya wanaume kujiunganisha sana na wazazi wao, hasa mtoto wa kiume anapokuwa yupo karibu sana na mama. Hii inaweza ikawa ni sababu kubwa yeye kuchelewa kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Mama anataka kutembea naye, utasikia nipeleke kitchen party, ni drive, ni twende, nataka niende saluni na yani amekuwa na ule ukaribu wa mama kiasi cha kwamba haoni kama anapwaya, kwa sababu mwanaume kutolewa ubavu wa kushoto amepwaya. Kwa hiyo anapaswa kurudishia ule ubavu wa kushoto ambao ni mwanamke. Lakini namna anavyokuwa amejiatachi na mama yake, shida yoyote anayokuwa nayo anapomshirikisha mama yake, mamake ana play kama mke isipokuwa tendo la ndoa. Yaani kitu ambacho watu hawajakijua ni kwamba mama ana play pati zote za mke kwa mtoto wake wa kiume isipokuwa tendo la ndoa. Na mwanamke anakuja kuplay pati zote za mama alizoplay kwa kijana wake isipokuwa kuweza kumzaa. Kwa hiyo wamepishana vitu viwili tu. Ndio maana wakati mwingine hawa watu wawili ni mara chache kupatana kwa sababu wana interest, wana share interest. Tunasema kwamba wana uhitaji wa vitu ambavyo vyote ni sawa. Nataka unipende na mama anataka unipende. Nataka uninunulie zawadi na mimi nataka uninunulie zawadi. Kwa sababu nimekulea, kwa sababu nimekutunza. Kwa hiyo ukimkuta mtoto wa kiume ambaye yuko karibu sana na mama, atakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi, kwa sababu hata atakapopata mchumba akipeleka kwa mama, mama naye atachambua sana. Maana si ni yeye ni mama, anaelewa. Lakini pia wanaume wengi siku hizi wanaogopa majukumu. Yaani ile kwamba nioe, nianze kutunza mtoto wa mtu, nitegemewe, ninunue chakula, niuguze. Yaani anaona wacha nile maisha kwanza kidogo bwana. Nianze kuulizwa unarudi saa ngapi? Mbona umechelewa, baba fulani pampasi sijui nini. Yaani majukumu yanawafanya vijana wa kiume kurudi nyuma. Wanaogopa majukumu kiasi cha kwamba wanakiuka amri ya Mwenyezi Mungu aliyesema utakula kwa nini?
Kwa jasho.
Sasa wamefikia hatua wanataka na wao kidogo wapate kaslopu kitonga, wanataka na wao tena kama kuolewa. Na ndio changamoto tunaipitia kwa sasa. Vijana wengi unasikia vibenteni wako tayari kutunzwa na wao, maana ni hawa wanaokimbia nini? Majukumu.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wakati ni ukuta, lakini wako vijana wengi ambao wameshindwa kuingia katika ndoa kwa sababu mbalimbali, na baadhi ya sababu hizi ni zile ambazo zimetajwa na mtaalamu wetu hapa. Wako ambao vijana wanagandana sana na wazazi wao, lakini wako vijana wa kiume ambao wanakwepa majukumu, hawataki kazi. Na Biblia inasema siku sita Kazi. Kabla ya kuingia katika ndoa, mwanamke na mwanaume wawe wamejitoa kutumika kufanya kazi. Mwandishi mmoja maarufu wa Kikristo aitwaye Ellen G. White anasema mke awe yule ambaye atasimama pembeni ya mume wake kumsaidia kubeba mzigo wa maisha. Sasa watu wasiopenda kazi hawawezi kuipenda kuingia katika ndoa. Leo tunaishia hapa hadi kipindi kijacho. Ni mimi mchungaji Aston Mamba nikiwa na Angel Peter, mtaalam wetu wa siku hii ya leo, ambaye yeye ni mtaalam katika fani ya maendeleo ya jamii. Tumekuwa naye, tunashukuru sana kwa uwepo wako katika studio zetu katika siku hii ya leo. Msikilizaji wangu, endelea kubaki kuwa nasi. Hebu tena mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Ikiwa una swali, una maoni, wawe usisite kupiga simu namba 0754 66 03 99, 0754 66 03 99. Toa maoni yako, toa mawazo yako kwa ushauri na maoni, tuwasiliane kupitia namba hiyo. Mwenyezi Mungu akubariki. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu. Tunamuombea neema wale vijana ambao wanachelea bado hawajaingia katika maisha ya ndoa, tunawaombea ya kwamba fungua milango na madirisha, wafungulie mibaraka, lakini wapatie uelewa usahihi utakaowafanya waingie katika ndoa kwa wakati ambao unafaa. Tunawaombea vijana wote leo, wale ambao kwa namna fulani watabaki kuishi maisha bila kuoa, bila kuolewa, wasaidie kuwa waaminifu, wakupende na kukutumikia mpaka utakapokuja. Asante kwa kutusikia na asante kwa kumbariki msikilizaji wetu, maana tunamuombea katika jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.